Ndipo hayo mema yatakaponijia. Nikujue sana nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia. Nataka nikujue sana nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia. Imba ndipo, ndipo hayo mema yatakaponijia. Imba ndipo, ndipo hayo mema yatakaponijia. Bwana Yesu, asante kwa wema na uongozi wako. Asante kwa fadhili zako na upendo wako ambao hakuna mtu anaweza kuuelezea upana wake, marefu yake na ukubwa wake. Wewe ni Mungu unayetupenda mno. Pokea Baba sifa, utukufu na heshima. Asante kwa kibali ambacho umetuwezesha kuimba na kuliadhimisha jina lako. Asante kwa kibali ambacho umeruhusu kwetu, mfalme wa amani, kupata nafasi ya kusema na wewe. Wakati mwingine tena ambao watoto wako wa kike na wa kiume tunakisogelea tena kiti chako cha enzi kukusikia unasema nini na maisha yetu. Weka maneno yako kwenye kinywa changu katika lugha ile ambayo watoto wako wataielewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Nisaidie kumsalimia jirani yako aliyepo karibu na wewe, mwambie ubarikiwe. Mwambie tena ubarikiwe. Hajakusikia vizuri, mwambie barikiwa. Haleluya! Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya kibali na nafasi hii ambayo amenijalia kusimama mbele zake na mbele yenu pia, lakini pia sisi sote kwa ujumla wake tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kutupatia tena hii siku nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu wa ratiba iliyopo siku ya leo nitaanza somo jingine na lile tulilokuwa nalo la toba iletayo mabadiliko binafsi nimelihitimisha leo katika vile ambavyo Mungu aliweka ndani yangu katika ile ibada ya asubuhi. Na jioni hii kwa neema ya Mungu tutaanza somo jingine lenye kichwa kinachosema neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Ndilo somo ambalo tutashughulika nalo kwa kuanzia leo, pengine na kwa neema ya Kristo kuendelea mpaka kule litakakokwenda. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Naweza ukaandika maneno yafuatayo.
Mwanzoni yanaanza kama kichwa na baadaye yanabadilika. Andika maneno yafuatayo: neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu imegawanyika katika mafungu matano katika somo la wiki hii. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu imegawanyika katika mafungu matano katika somo la wiki hii. Na kitabu cha msingi ambacho mimi nimekichagua kutembea nacho ni Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ile aya ya 22. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ile aya ya 22. Niombe tu tuandike hayo mafungu matano. Fungu la kwanza na ni Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Fungu la kwanza ni Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Fungu la pili katika yale matano, uponyaji juu ya miili yetu. Uponyaji juu ya miili yetu. Uponyaji juu ya miili yetu. Na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa. Na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa. Na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa miili yetu na nafsi zetu. Jambo la tatu, kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Jambo la nne, kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu. Na jambo la tano, uthibitisho wa uzima wa milele. Uthibitisho wa uzima wa milele. Uthibitisho wa uzima wa milele. Nitarudia kwa haraka. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu imegawanyika katika mafungu matano, ambapo mstari wa msingi ni Injili ya Luka sura ya 4 na aya ya 18 hadi 22. Lakini katika hayo mafungu matano, fungu la kwanza ni Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Fungu la pili, uponyaji juu ya miili yetu na kuondokana na hali ya kuonewa na kuumizwa miili yetu na nafsi zetu. Jambo la tatu, kufunguliwa kwa macho ya rohoni na ufahamu. Jambo la nne, kurejeshwa katika nafasi ya asili yetu, na jambo la tano, uthibitisho wa uzima wa milele. Kabla hatujaenda Kwenye mafafanuzi ya hayo mambo matano, naomba tusome kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 4 na ile aya ya 18 hadi ile aya ya 22. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo sehemu ya maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio mstari wa msingi ambao tutatembea nao na vitabu vingine vingi ambavyo tutaviangalia. Na haya mambo yote matano nimeyatoa katika mstari huu wa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuendelea mbele zaidi, nisichukue muda mwingi hapo kwenye utangulizi, kwa kuwa nitasema twende kwenye sehemu ya jambo la kwanza ambalo ni Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Kipengele hiki pia cha Injili ya Yesu Kristo kwa maskini kina namna mbili ambazo nataka niziseme hapa. Kina namna mbili ambazo nataka niseme hapa. Jambo la kwanza ni kufanikiwa kiuchumi. Kipengele cha kwanza ni Injili ya Yesu Kristo kwa maskini. Na hichi kipengele cha Injili ya Yesu Kristo kwa maskini kuna namna mbili au kina namna mbili au kina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufunguliwa, kufanikiwa kiuchumi. Jambo la kwanza ni kufanikiwa kiuchumi. Na jambo la pili ni wokovu. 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 Na hapa tuanze na jambo la kwanza. Andika maneno yafuatayo. Injili ya Yesu Kristo duniani. Injili ya Yesu Kristo duniani, ambayo ndiyo ufunuo ulio juu yake, ambayo ndiyo ufunuo juu yake, imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri. Imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri. Na utajiri ndiyo asili ya uumbaji wetu. Na utajiri ndiyo asili ya uumbaji wetu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Nitasema hicho kipengele kwa haraka tena nikirudie. Injili ya Yesu Kristo duniani, ambayo ndiyo ufunuo wake, imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri, na utajiri ndiyo asili ya uumbaji wetu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tuandike hivi vitabu, ingawa ni vingi kidogo, ila tuandike.
ili itakapokuwa naanza kusoma unakuwa una tena shida ya kuanza kuandika. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ile aya ya 28 hadi aya 31. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28 hadi ile aya ya 31. Na kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ile aya ya pili. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya kwanza hadi ile aya ya 13. Kumbukumbu la Torati 28 1 hadi 13. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ile aya ya tatu. Ayubu sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 aya ya 12 hadi ya 13. Kitabu cha Mwanzo 26 aya ya 12 hadi 13. Malaki sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 12. Malaki sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 12. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 8 hadi ya 11. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 8 hadi ya 11. Waraka huo huo wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 8 aya ya 9. Sura ya 8 aya ya 9. Lakini pia Injili ya Luka sura ya pili aya ya 10 hadi ya 12. Injili ya Luka sura ya pili aya ya 10 hadi aya ya 12. Injili ya Yesu Kristo duniani ambayo ndiyo ufunuo wake juu yetu imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri, na utajiri ndiyo asili ya uombaji wetu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa kuwa tajiri. Nika challenge kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Injili ya Luka mahali tuliposoma ambapo nimetangaza ni kitabu chetu cha msingi, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo Injili ya Yesu Kristo ambao ni ufunuo wake, yaani neema ya Mungu juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ndani yetu. Katika pointi ya kwanza ni injili yake kwa maskini, na injili yake kwa maskini ni ili kuwafanya maskini kuwa tajiri, na utajiri ndiyo asili ya kuumbwa kwetu, yaani asili yetu ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu asili yetu ni utajiri, kila mtu aliyeokoka lazima awe tajiri. Kwa hiyo usipokuwa tajiri, maana yake hauja sindikiza basi hapo. Na mimi tutaenda vizuri tu, tutaelewana kwa sababu kuna maandiko. Bahati nzuri sisemi ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tu taratibu, na hapo na mimi nitatamani niende taratibu sana, kwa sababu ndio najenga msingi. Ikiwezekana tuulizane na maswali hapo mwanzoni ili tuweke sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Na mimi nikasema habari njema ambayo Yesu Kristo ameibeba katika pointi ya kwanza ni kuwahubiri maskini Injili. Na injili hiyo nikasema imegawanyika kwenye mafungu mawili. Fungu la kwanza, anawahubiri maskini ili wafanikiwe kiuchumi.
Na fungu la pili ni wokovu. Nikasema kwa sababu hiyo Injili ya Yesu Kristo kwenye eneo la maskini ni kuwafanya maskini ili kuwa matajiri, lakini pia na mtu yoyote aliyeokoka ni lazima awe tajiri, kwa sababu ndiyo asili ya kuumbwa kwetu. Utajiri ndiyo asili yetu. Umaskini siyo asili yetu. Umaskini ni mpango mkakati wa adui duniani ili kuwafanya watu wasimwabudu Mungu kwa amani. Bwana Yesu atusaidie. Hapa niseme hii, niweke challenge kidogo. Hivi unafikiri mtu aliyefanikiwa kiuchumi na mwingine hajafanikiwa kiuchumi wakienda mbele za Bwana kuomba, unafikiri ni maombi ya nani yanaweza yakasikiwa kwa haraka? Yeah. Mwambie jirani yako ya. Au nibadilishe sentensi niseme hivi, huyu Mungu amemfanikisha kiuchumi, yaani huyu kafanikiwa kiuchumi na huyu hajafanikiwa kiuchumi. Na utajiri nao usema ni ule ambao Mungu kawafanikisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu amefanikiwa kiuchumi, Mungu amembariki, anao uchumi. Alafu na huyu mwingine uchumi wake tukiulinganisha na wa huyu, wa huyu ni 0%. Unafikiri hawa wawili wakienda mbele za Bwana kuomba, ni nani ambaye hatapotea kwenye maombi? Kati ya wawili, nani hatapotea kwenye maombi? Aliyefanikiwa hawezi kupotea kwenye maombi, kwa sababu huko nyumbani kama ni debe la unga iko vizuri, huko nyumbani kama ni chumvi ipo, huko nyumbani kama ni mboga ipo, mafuta ya kujipaka yapo. Alafu huyu mtu amekuja kwenye maombi ya kufunga na kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nyumbani pako. Sasa huyu mpendwa mwingine amekuja kweli, ameokoka, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, nakubali, lakini huko nyumbani kuna mahali hapajakaa sawa. Huyu akiwa katikati ya wingu la kuomba, shetani akizunguka huko duniani akaona nyumbani kwake hakuna chochote, ghafla anasukuma wazo, yupo kwenye maombi. Kumbuka nyumbani hakuna mahindi. Ghafla anabadilika, baba alikuwa anaombea nchi, ghafla gia inabadilika, baba, mwanao nimeacha nyumbani hakuna chochote, fanya wepesi. Tayari amepotea kwenye nini? Kapotea kwenye maombi. Na wengi tulishaipita kwenye hilo daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ghafla unapotea kwenye maombi. Na mimi nataka nijenge msingi kwamba yoyote aliyeokoka ambaye Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kusudi la Mungu juu ya huyo mtu ni kufanikiwa kiuchumi. Kufanikiwa kiuchumi, uchumi wake uwe umekaa sawa, na ndiyo makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia mistari hapo michache. Hebu tuanze na ile Wakorintho, tuanze na chini alafu tuje juu kwenye vile vitabu vingine vya Agano la Kale. Hebu angalia waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili, ile mistari tuandika samani, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, tuanze na ile sura ya 9 na ile aya ya 8 hadi ile aya ya 11. Acha nianze na sura ya 8 alafu nitakuja aya ya 9. Bahati nzuri zote tumeandika. Tuanze na sura ya 8 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa tajiri, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili nifafanue vizuri, rudi Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 10 hadi ya 12. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 10 hadi ile aya ya 12. Neno la Mungu linasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianza na ile waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ile sura ya 8 na aya 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa yeye mwenyewe alikuwa tajiri, lakini kusudi la kujifanya maskini ni ili awafanye walio maskini ili wawe tajiri. Kwa mtazamo wa kawaida kabisa ambao hata huhitaji mtu kwenda shule, Mungu alishindwa Yesu azaliwe mahali pa ufahari? Alishindwa? Hakushindwa. Yaani hakushindwa kusema kwamba acha Mariamu atangulie mapema kule Bethlehem. Acha huyu mfalme atangaze mapema, kila mtu akaandikwe kwao mapema. Na acha awaambie Mariamu na Yusufu, nendeni mapema. Lakini akachelewesha ili mahali pote pajae watu. Pengine angeruhusu waende mapema, kusudio la kimungu ndani yao pengine lisingetimia, kwa sababu wangelikuta nyumba za wageni zina nafasi. Yusufu lazima angelipia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikafanyika namna, wakakuta nyumba zote zimejaa. Na pengine kwa kuwa Mungu kusudi lake ni hilo, vyumba vinaweza vikawepo, lakini wakaambiwa havipo. Kwa hiyo akatengeneza mazingira, kwa sababu kusudio lake ni kukifanya kilicho kinyonge, ni kufanya transformation, kurudisha asili yetu. Maana asili ya kuumbwa kwa mtu, ameumbwa katika hali ya utajiri. Dhambi ilipoingia ikabadilisha hiyo namna. Ujio wa Yesu Kristo ni kuleta uzima wa rohoni, uponyaji wa mwilini, lakini pia na kufanya hali yetu ya uchumi iwe kwenye standard ya asili ya kuumbwa kwetu. Kwa hiyo Yesu akazaliwa kwenye hori la kumlia ng'ombe, mahali ambapo pengine Mariamu alitandika nyasi chini yake na huyu mtoto akalazwa pale. Kwa hiyo malaika anawaambia wale wachungaji kwamba msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa, na hii ndio ishara ya kwamba mtamkuta mtoto mchanga amelazwa katika hori la kulia ng'ombe. Wale ambao ni wafugaji na wana hayo madude wanaelewa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kawaida kwa sababu wote tumepita kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo anazaliwa katika hali ya umasikini. Alichokibeba ni ili kumfanya huyu aliye maskini ili awe tajiri. Kwa hiyo ndio maana Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Korintho. Ni Mazingira ya majira ya kuwashuhudia Wakorintho namna ambavyo watu wa Makedonia wamefanya ukarimu mwingi kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Maana ulikuwa kwenye mzunguko wa Paulo anakusanya fedha kwa ajili ya kuwapelekea wahitaji wengine waliokuwa Yerusalemu. Sasa Wakorintho anawaona hawa watu wamefanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo anawaambia kwa maneno mengine, kufanikiwa kwenu kiuchumi na kuinuliwa kwenu kiuchumi ni kwa sababu ya neema iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ikamfanya yeye afanyike maskini ili awatengenezee mlango wa ninyi kuwa watu gani? Matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa umeokoka alafu bado ni maskini, kuna mahali hapajakaa sawa. Ni njia ngumu kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mimi natamani maandiko ndio yawe kipimo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ndio yawe nini? Kipimo chetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, hiyo sura ya kwanza na ile aya 28 hadi aya 31, huko unaona kwenye asili. Lakini habari hiyo inaanzia tangu sura ya kwanza aya ya kwanza. Unaona namna Mungu alivyoipamba dunia. Anayaandaa mazingira atakayokuja kumweka kiumbe wa thamani aliyemuumba akae. Biblia inasema hiyo mistari, na tazama, katika yote aliyoyafanya Mungu ni mema sana. Yaani yote yalikuwa yamekamilika, yako sawa. Ndio baadaye anakuja kumweka mtu ndani yake na kumpa mamlaka ya kutawala kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikajenga pointi nikasema, kila mtu aliyeokoka ambaye Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima na ni kawaida na ndiyo asili yake kuwa mtu gani? Tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwaangalie wale waliomjua Mungu, tuwaangalie walokole wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaangalie walokole wa Agano la Kale. Mlokole wa kwanza wa Agano la Kale ni Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia zinasema ni mcha Mungu, tena akaitwa baba wa imani, na tunatembea chini ya wingu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo, mahali ambako umeandika, tasoma ile sura, ile aya ya kwanza hadi ile aya ya pili. Neno la Mungu nasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikuwa ni tajiri wa mambo mangapi hapo? Matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu ni kwamba kila mtu aliyeokoka asili yake ni kuwa tajiri, na ndiyo kusudi la Yesu Kristo. Ibrahimu ni walokole wa kwanza, ingawa neno kuokoka halikuwepo miaka hiyo, waliitwa wachaji wa Mungu ambao leo ni walokole. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anapanda kutoka Misri akiwa ni tajiri sana wa mifugo, lakini pia akiwa ni tajiri sana wa fedha, lakini pia akiwa ni tajiri sana wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa ni mfugaji, lakini pia alikuwa ni mfanya biashara pengine, maana uwezo ukawa na fedha nyingi sana. Lakini pia mtu huyu alikuwa na dhahabu. Isitoshe alikuwa anafanya biashara ya uuzaji wa dhahabu, tajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mistari mingine inasema na watu wa nyumbani mwake walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo alikuwa na wafanyakazi wengi, wafanyakazi wanaofanya kazi ya ukulima wengi, wafanyakazi kwenye eneo la dhahabu wengi, na yamkini pengine alikuwa anachimba dhahabu huyu mtumishi wa Bwana. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai. Hebu tusogee ile Kumbukumbu la Torati, huko mbele tutayakusanya pamoja. Tusogee Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, hiyo aya ya kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya kwanza hadi ile aya ya 13. Neno la Mungu nasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na katika mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atawafanya adui, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Aya ya 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo mtu akishakuwa maskini, tuna mashaka tu eh? Tuna mashaka. Mashaka lazima yawepo. Sababu Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia na kufanya yote nikuagizayo hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu aliyeshika maagizo ya Bwana na kufanya mapenzi ya Mungu, huyu ndiye mlokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mtu gani? Mlokole. Sasa eneo la kwanza Biblia inasema atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Lakini pia anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na wapi? Na mashambani. Chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa na kapu lako litabarikiwa. Lakini pia anasema na uzao wa tumbo lako watafanyeje? Watabarikiwa kwa ajili yako. Lakini pia Bwana anasema atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Lakini pia anasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini pia anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kwa nini? Uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako, kuangalia na kufanya yote nikuagizayo leo. Lakini pia anasema hautakuwa chini, utakuwa wapi? Juu tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa hiyo kusudio la ujio wa Yesu Kristo duniani halikuwa kuhubiri injili ya wokovu peke yake, ila alikwenda navyo vyote viwili, kuwafanya watu wake wafanikiwe kiuchumi, waishi maisha mazuri duniani, alafu pia baadaye waurithi uzima wa milele. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Akawaambia, walioacha mashamba, walioacha ndugu zao, wakanifuata mimi, watapata mara mia duniani, alafu na baadaye wataurithi uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Makofi na vigelegele tena kwa Bwana. Hii mistari hapa inanifurahisha kwamba atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kwa hiyo kumbe upako ambao Yesu Kristo ameuachilia juu ya watu wake walioliamini jina lake na kusema yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni kuwakopesha watu, kufungua ofisi za kukopesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake nini, wana wa Mungu? Nachotamani walau ifike wakati tumwambie Mungu, sasa mbona sielewi? Mungu, mbona sielewi? Yaani ifike wakati Mungu, au kuna mahali sijakaa sawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nachotamani ifike mahali tumwambie Mungu, kama Baba umesema hivi, hebu Mungu niambie aina ya wokovu mimi nilionao ni upi? Huu nilionao Mungu ni upi? Mbona mzee wa siku sioni mambo kama yako sawa. Wokovu nilionao Mungu ni upi? Kama anasema mtakopesha, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa. Mungu, kama ninakopa, maana upako ulioruhusu juu yangu ni kuwakopesha mataifa. Kama sikopeshi, je, nikoje? Au pengine nakopa, na kama nakopa, kuna mahali gani Mungu sijakaa sawa na wewe? Unaanza kupekua vitabu, unaanza kupekua vitabu, unaanza kupekua vitabu. Ukikutana mahali hujakaa sawa na Mungu, kumbe Mungu hapa sijakaa sawa. Kama hapa sijakaa sawa, maana yake unapanguka ili Mungu akurudishe kwenye lile eneo ambalo Mungu amekusudia. Mpe Yesu Kristo makofi na vigelegele. Hebu tuangalie kitabu cha Ayubu hichi. Tuone Ayubu naye anasemaje. Tuone Ayubu naye anasemaje. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mahali ambapo tumeandika. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, nitaanza ile aya ya kwanza hadi ya tatu. Neno la Mungu nasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Huyu ni mlokole wa Agano la Kale. Mlokole wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mali yake nayo yalikuwa mengi. Kwa hiyo najaribu kusema ngamia kadhaa, punda kadhaa, ng'ombe kadhaa, Na hapo anasema jozi 500. Sasa kama jozi moja ni pea, maana yake alikuwa na ng'ombe 1000 kwa maneno mengine. Kama jozi ni wale ng'ombe wanne wanaovuta yale majembe kwa wakati mmoja, basi alikuwa na ng'ombe 2000. Lakini Biblia inasema na hao punda kwa idadi yao na ngamia kwa idadi yao, lakini pia na watu wa nyumbani kwake wengi sana. Ingesema wengi bila kuweka kivumishi, pengine tungesema wingi unaanzia mmoja, lakini sasa kimewekwa kivumishi wengi sana. Leo kwa kweli kanisa lilikuwa limejaa waumini wengi sana, na hivyo mtu huyo alikuwa mkuu. Kwa hiyo kama leo tungesema labda ni nani huyo? Dangote Tanzania, nani tajiri ambaye anazo hapa? Bakhresa. Leo tungesema Ayubu alikuwa ni Bakhresa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa ni Bakhresa. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ingekuwa leo Ayubu alikuwa ni Bakhresa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la kujiuliza, ukipita huko duniani, swali la challenge kidogo, kati ya watu wa mataifa na watu hapo sasa itabidi baadaye tubadilike, wale wa mataifa ndio wawe warokole, alafu na sisi wengine ndio tuwe wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie. Ukienda huko duniani, watu gani ambao uchumi wao umeimarika kati ya hawa rokole na hao wasiokuwa warokole? Watu gani uchumi wao umeimarika huko duniani? Si wengi ni sio wa mataifa. Hao ambao wa mataifa ndio ambao ukiangalia uchumi wao umeimarika. Sijajua kwa huku Dodoma, lakini ukienda kwa Mwanza, sheri nyingi za mafuta zilikuwa ni za hao jamaa. Hii hata sokoni kuta hivyo, lakini pia hata haya mabasi yanayoenda sije wo wapi wapi wapi, utakuta mabasi mengi Abudi nini nini, mashallah wewe mashallah. Niweke neno la changamoto kidogo, ili unapoomba uombe kwa kukasirika. Ukiona kakosta kabaya kabaya ndio kameandikwa Zaburi ya 120. Ile kosta ambayo imenepa upande. Si huwa tunakutana navyo wana wa Mungu, hao wenyewe huwa mvioni. Mimi nikiingiaga mjini kwa kweli huwa najifanya wakati mwingine kuangalia magari yanayopita. Haya usafiri uliopita limeandikwaje, ingine imeandikwaje. Nakuta kingine kameandikwa pale nyuma, Yesu ni jibu. Na maandishi yanataka kufifia fifia kidogo, Yesu ni jibu. Ukiangalia gari kama iko mbele yako unakutana nayo, kiuno kile cha nyuma ni kama kinaenda yaani kama gari linaenda ubavu ubavu, imekatika center bolt. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo hayo ndio maisha ambayo kweli wana wa Mungu, wana wa ufalme wanapaswa kuishi. Hapana. Kwa mfano, baba yako ana kila kitu. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo dhahabu na kila kitu ni mali ya Bwana, na sisi ndio ambao tunasema huyu ndiye baba yetu. Kwa nini tuko hivi? Siku moja Nehemia akawaambia ndugu zake, oneni hali hii dhaifu tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niweke mkazo watu wa Mungu kwamba miongoni mwa watu ambao wanapaswa wao wamefanikiwa duniani kiuchumi ni walokole. Kwa sababu mlokole akifanikiwa kiuchumi, ukimwambia tunataka milioni 3, 4, 5, 10 kwa ajili ya kazi ya Bwana, hana maswali mengi. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo ndio makusudi ya Mungu. Mahali fulani nikasoma andiko nikasema, Wana wa ulimwengu huu wana hekima kuliko wana wa nini? Wa nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Biblia inasema Ayubu alikuwa na mali nyingi na alikuwa na kila kitu kingi. Hebu tusogee kwenye kitabu cha Malaki hapo, alafu tumshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu hii, na muda wetu unakimbia. Tuguse kidogo kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 nasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Ninachokitafuta kwenye maandiko haya ni kile ambacho anapaswa kukiishi huyu aliyeokoka. Biblia inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kama baraka inakuja kwenye maisha ya mtu na inakosa mahali pa kutosha, maana yake kama ni akaunti yako benki, akaunti kwenye kampuni ya benki hii kuna kiasi cha kutosha, ukahamisha ukaweka benki nyingine, ukaweka benki nyingine. Kwa hiyo benki karibia zilizopo Tanzania zote una akaunti umetawanyisha, kwa kusema kwamba labda pengine zikikaa kwenye akaunti moja wanaweza kunifuatilia kujua pesa hizi nazipata wapi. Kwa hiyo umeamua kutawanyisha. Maana kama Biblia inasema nitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Maana yake ni uchumi uliotukuka. Nikawaambia watu mahali kwamba hata kwenye eneo la zaka tu peke yake mtu anaweza akaupima wokovu wake kwenye eneo la zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu aseme kwamba umaskini nilio nao ni wakati wangu wa kujaribiwa, na kubali kuna wakati wa kujaribiwa, na wakati wa kujaribiwa huwa ni mgumu, ni wa kupoteza kila kitu wakati mwingine. Lakini huwa wakati ukipita, kanuni ya Mungu anavirudisha vile vyote vilivyopotea. Kama ilipotea 10,000, mzee wa siku anakurudishia 20,000. Ilipotea milioni, anarudisha milioni 2. Ilipotea milioni 10, inarudi milioni 20. Ilipotea milioni 100, zinarudi 200. Lakini kabla sijasema Christopher, umaskini nilionao ni wakati wa kujaribiwa kwangu, nijipime tu labda kwanza kwenye hako kaeneo kazaka, hako kaeneo kazaka. Je, ni mwaminifu mimi kwa 100% kutoa zaka? 100%. Unajua kuna watu wanatoaga zaka, lakini Mungu anapoitazama haioni kama ni zaka, haioni kama mchango. Yaani anashangaa, hii nayo mbona ninaiona hapa lakini sijui hii ni nini? Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu wa kawaida, umepata faida shilingi 1,000, zaka si ni shilingi 100, wana wa Mungu, si ni 100? Alafu na kule kanisani pengine kimewekwa, jamani, hichi ndio chombo cha kuweka zaka. Kwa hiyo wakisema hichi ni chombo cha kuweka zaka, mbingu zinaangalia kwenye kile chombo cha kuweka zaka. Sasa wewe utakiwa ulete shilingi 100 ambayo ni nini? Ni zaka ya Bwana. Umeleta shilingi ya 50, shilingi 50 kwenye chombo cha zaka.
50 ndiyo zaka uliyoipata? Hapana, manake zaka ni 100, umeleta 50, umeiweka kwenye chombo cha zaka. Sasa mbingu wakiangalia wanaona kuna shilingi 50 kwenye chombo cha zaka, alafu wanarudi kuangalia kwenye faida uliyopata, wanaona ni shilingi 100, ulitakiwa uweke zaka shilingi 100. Sasa wataitafsirije hiyo mbinguni? Yaani itatafsiriwa kwenye fungu lipi? Kwa hiyo itatafsiriwa huyu jamaa ameiba, na kwa kuwa ameiba shilingi 50, ehe, kazi yake anatakiwa afanyeje? Laana. Kwa hiyo yale maombi ambayo watumishi wa Mungu wanaomba madhabahuni, Baba tunaomba uwabariki hawa walioleta zaka. Kwa hiyo wale waliotoa zaka kamili, yale maombi yanawahusu, lakini wale ambao hawakutoa zaka kamili, yale maombi yanageuka yanakuwa laana juu yao. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sasa, kwa namna hiyo, hakuna mahali unaweza ukavuka, hakuna mahali unaweza ukavuka. Na mimi nataka niwaambie wana wa Mungu kama sehemu ya kuwakumbusha, najua pengine mlishawaifundishwa sana kwenye hili eneo, kama kukumbusha ni kwamba agano la kufanikiwa kiuchumi lipo kwenye sadaka na zaka. Agano la kufanikiwa kwa mtu kiuchumi ni hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mkristo ayaishi maisha ya asili yake, ili Mkristo aishi maisha ya utajiri duniani, ni lazima ajitahidi kwa namna yoyote kuyaishia maandiko, kwa sababu injili ya Yesu Kristo duniani imeambatana na kuwafanya watu kuwa matajiri, na utajiri ndio asili ya kuumbwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akujalie neema kwenye kipengele hichi cha utangulizi, kwamba upate nafasi ya kujitathmini ndani ya moyo wako, kuangalia aina ya wokovu ulio nao ni upi, aina ya wokovu ulio nao ni upi, lakini utembee na ajenda moja kwenye maisha yako kwamba Mungu, natamani unifikishe kwenye ile hatua ambayo ndiyo asili ya kwangu, kwa sababu kama ahadi yako ni kunifanya kuwa kichwa, kwa nini Mungu mimi ni mkia? Kama ahadi yako ni kunifanikisha kiuchumi, kwa nini niko hapa? Biblia inasema mahali pengine, njooni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpate kupewa haki yenu. Ndilo agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo agizo la Mungu. Kwa mfano, hali ya uchumi imeharibika, unaenda mbele za Bwana, Baba, nimekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Baba, nimekuwa mwaminifu mbele zako, umeagiza nilete zaka, umesema nikujaribu na mimi nimekujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema, umesema nikujaribu na mimi nimekujaribu. Mbona naona mambo kwenye eneo la uchumi hayako sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nina mfano mmoja, Mungu akinipa neema nitausema kesho. Muda wetu umesogea, naomba tusimame nimshukuru Mungu kwa Bwana Yesu, asante kwa upendo wako na fadhili. Pokea sifa Yesu, utukufu na heshima. Asante kwa kusema nasi leo, ikiwa ni siku ya kwanza. Tujalie neema, fadhili na uongozi wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijarudisha kwa viongozi, Mungu akujalie neema uone vile ambavyo unaweza ukaweka ratiba zako, kwa kuwa ni somo lililo la mwendelezo kwa wale ambao hamtabanwa na shughuli huko kwenye ofisi. Mungu akikupa neema, ukifanikiwa, tukienda pamoja, inaweza ikakusaidia huko mbeleni ili usipotee, maana leo tumefanya utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, ni furaha yetu kumshukuru Mungu. Ninaamini mkate tulioumega leo na kuendelea, basi utakuwa faida kwetu kama mtumishi alivyosema. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi ya sifa na shukrani mbele za Mungu. Basi wapendwa, tunairisha kipindi chetu kwa leo. Mungu atupe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama tumekuwepo mahali hapa, tumekula na kunywa mezani pako. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa mafuta ya rohoni ambayo Mungu ameyatoa kwetu kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye umepa kibali cha kuja hemani mwako kusikia neno lako la uzima. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, na kusihi na kukuomba mbegu iliyopandwa mioyoni mwetu ikamee matunda mema, nasi Bwana tukaipalilie ili ikapate kukua sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaondoka mahali hapa Bwana Mungu, ni hatua kila mmoja ili aweze kufika nyumbani kwake. Sisi sote tunajikabidhi mikononi mwako, adui asipate nafasi ya kutuona Bwana. Haijalishi tunatembea kwa miguu au haijalishi tunatembea kwa vyombo vya moto, kila mmoja Bwana anahitaji kufika nyumbani kwake salama. Ukawe pamoja nasi, katutunze na kutukumbatia Bwana. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wetu, tunamweka mikononi mwako pale anapopunguza kwa ajili yetu, we Mungu ukaendelee kupajaza sawasawa na mapenzi yako. Tubarikie pia Mungu tunapokwenda kukutolea matoleo haya, ili akawe mbegu itakayo kwenda kuzaa matunda mema katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amen. Tushirikiane wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tuinue mioyo yetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie nuru ya uso wake na akupe amani. Na sisi sote tuenende kwa amani ya Bwana, na impe tena Mungu kibali tuonane kesho, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi karibu.